Yes. I think nimepata better way ya kusema kenye nataka kusema. Unaona laws, law, ama niseme laws, zinatengenezewangwa watu ambao hawana mwelekeo. Ni za kuelekeza, na si kuelekeza kila mtu, ni za kuelekeza watu ambao hawana mwelekeo. Laws aina yoyote, haijalishi kama ni laws za kireligion, tuseme wewe labda ni Mkristo, unaamini kuna kuanga na laws, kama laws za Kikristo, hizo nazijua, wacha niziongelee. Zililetwa za kuelekeza watu kwa sababu walionekana hawana mwelekeo na wako confused na wako disordered. Zikabidi zibuniwe ndio kukuwe na mwelekeo kati ya watu confused. Aya, laws zingine kama za nini? Za society. Unakuja unapata pameandikwa usikojoe hapa. Hiyo law ni ya mtu obviously hana akili na hana mwelekeo. Ingine imeandikwa usifanye nini, usitupe takataka hapa. Sasa we mbona unakuja na takataka zako, unakuja kutupa hapo, na watu wa takataka wanakujanga kwako kukuuliza kama uko na takataka wakubebee? Si unaona hiyo ni direct interpretation ya wewe hauna akili na huna mwelekeo. So laws huwa zinatengenezwa za kuelekeza watu, ndio watu wafuate, ni kama leaders. Laws na leaders ni the same. Place yote utakuja upate ati mtu amekuja, tuseme kama umeenda area fulani unataka kufanya kitu, lakini unatafuta mtu mwenye unaweza fanya kitu nayo na yeye hiyo area unakosa. Inabidingi umetafuta leader wa huko, kwa sababu unaona angalau yeye labda anaweza kuwa ako na mwelekeo ama ako na akili kidogo, mnaweza reason na yeye kitu, ndio mfanye kitu pahali pale. But kama utaenda upate place, utake kufanya kitu na anybody anapita, mtu yoyote tu anapita kwa njia umuite, "Hey, ni aje, si unisaidie kufanya kitu fulani nataka kufanya," na muweze kufanya na yeye. Ile place hata haitahitaji ati, hautashinda ukitafutana na leaders. Hutashinda ukitafutana na kiongozi wao, kwa sababu kila mtu pale ako na akili zake na kila mtu hapo ana behave kama leader. Unaona? Hahitaji kuambiwa twende hivi ndio aende hivi. Ye mwenyewe anaweza enda, anaangalia na anajudge mwenyewe na anatoka, wako na akili. Hauhitaji kutafuta mtu mmoja wao ni mgani ako na akili. Juu unapatanga leaders, leader ni ka law. Leader ni kama sheria. Anatafutangwa, ndio wale wengine, ndio maana anaitwa leader. Yeye akiongoza, wale wengine wanafuata. Unaona? Na ule mwenye hatamfuata, atakuwa amevunja sheria. So leadership ni same tu na law. So ukienda pahali upate place kuna sheria nyingi, hiyo tu itakuambia tu in short, hawa watu wako confused, hawana akili, na unafaa kuwa careful wakati una deal na wao. Ama uende place upatane na place kuna leaders wengi. Huyu ni leader wa hii, wako watu tuseme kama 15 na leaders ni wa 10. Kuna leaders wa 10 kati yao. My friend, we jua tu umepatana na watu confused. Na kama utadeal na wao, udeal nao carefully. Kwa sababu wao wanaweza kumess. Wanaweza kumess mbaya sana. But ukiwahi enda pahali, ayayayayaya. Ukiwahi enda pahali, unauliza ati leader hapa ni nani kati yenyu? Anakuambia tu we fanya, chagua tu mmoja wetu hapa, enda ataweza kutatua hiyo shida. Sasa we jua umepatana na watu wenye akili sasa. We jua sasa we uko na, umepata jackpot. Ati wanakuambia either wetu, chagua tu mmoja wetu either, ama chukua tu huyo huyo mwenye ako karibu na wewe. Huyo ataweza, enda mfanyie hiyo kitu. Alafu utatuambia imekuwaje. Sasa wewe umepatana na watu wako na akili. Kwa sababu watu wako na akili hata huonangi haja ya kuchagua leader katikati yao, juu wote wanafikiria the same way.
Wote wanaenda, wako na focus, wote wako na focus. But ukisikia umeuliza kitu alafu wanaanza kusema, "Hey, labda uongee na kiongozi," wewe jua tu umepatana na wajinga. Na kama utafanya kitu kenye unataka kufanya hiyo place na ifanikiwe, hiyo ni by God's grace sasa. By God's grace. Hata mara mingi utapata unapingwa na labda unafanya kitu ya maana, utapingwa na unapingiwa na ground za ujinga juu nimekuambia wale watu hawana akili. But ukisikia mtu anasema, "Ah, hiyo kitu si nani hata anafanya, hata mimi ni vile nimeshikana hapa, lakini fanya, nani anafanya, chukua." Sasa wewe jua umepatana na wenyewe sasa. Wewe umebahatika, umepata jackpot. Acha tutaongea siku ingine.